Huko mkoani Mara ambapo idadi ya waliofariki dunia kwenye ajali ya barabarani jana katika mkoa huo imefikia watu 16. Taarifa hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Mara wakati akizungumza na waandishi wa habari leo juu ya ajali hiyo iliyotokea baada ya magari mawili aina ya Hiace kugongana na kuwaka moto katika eneo la Komaswa mpakani mwa wilaya ya Rorya na Tarime. Amesema kwa sasa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mara inaangalia jinsi gani miili yote inachukuliwa na ndugu zao, na endapo watashindwa kutambuliwa na ndugu zao, serikali itaangalia namna ya kuwasitiri.
Tuna marehemu 16. Mpaka sasa hivi tunaowatambua ni marehemu watatu. Marehemu 13 hawatambuliki. Beyond recognition wanasema kwa Kiingereza, kupita ile uwezo wa kuwatambua. Sasa naomba nilete salamu za pole kwetu sisi sote, maana huu nimesema sio msiba wa watu mmoja mmoja, ni msiba wetu wana Mara wote. Lakini la pili ni kwamba tunaenda kukaa na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, kamati ya ulinzi na usalama ya Tarime na kamati ya ulinzi na usalama ya Rorya, ili tuweze kwanza kubaini tufanye nini, pili tupate ushauri wa wakubwa zetu wenye kamati ya maafa, tujue tunafanya nini.
Jana tuliwaruhusu watu waende hospitali pale kituo cha polisi. Kwanza wakaripoti wale ambao wameshatambua watu wao, lakini mpaka sasa tumetambua watu waliokufa. Kwa mfano, kuna mwalimu mmoja mstaafu alikuwa anaishi hapo chini amefariki. Inasemekana kuna walimu wengine wawili, mmoja alikuwa anastaafu mwakani na huyo mstaafu waliona kofia, ila huwezi kutambua mwili kwamba huu ni wa marehemu wangu. Labda tu kuna mtu mmoja alisema ameona meno katika fuvu yanaendana na ndugu yake. Sana sana tuliongea tuliotambua ni hapa wakati tunamtoa huyu dereva wa gari hili alikuwa anatoka Tarime, kwa sababu tulimtoa kwenye siti, kwa hiyo walimwekea alama kwamba huyu ni dereva, na kwa hiyo na jina lake linajulikana.